Before we call upon the representative of the Honorable Chief Justice of the Republic of Kenya to deliver the speech. One, Judge Mulwa. Njoo. Huyu judge ambao ni baadhi ya wale wachache niliowapita kiumri, ni kijana wa hapa nyumbani. Huyu ametoka Mitaboni, Machakos County. Ni kijana wetu. Katika mahakama tuko na chama chetu cha judges na magistrates pamoja ya kuongoza mambo yetu, na kile chama chetu sasa kinaenda kufanya uchaguzi, na judges wote na magistrates wote wamesema rais wa hicho chama ni Judge Mulwa. Sasa ninaomba kanisa, kwa sababu sisi tumependekeza hivyo, na unajua sisi ni judges, tukisema huwa ni hivyo, lakini tunakuja kwenu, mumkumbuke katika maombi, ili wale kidogo tu ambao bado hawajafanya uamuzi, yani Mungu awasahaulishe hata siku hiyo, labda wapate safari, wasifike kupiga kura. Tumwombee wakati huno, yuko na safari nyingi sana, kila siku yuko barabarani anazunguka kutafuta kura. God bless you. Kitu cha pili, mimi nimepewa nafasi kwa heshima na hawa wenzangu judges niwawakilishe katika Judicial Service Commission. Kwa hivyo nikisimama hapa nina kofia mbili. Kofia ya judge, ukija pale milimani utakutana na mimi. Tena ukienda Judicial Service Commission utakutana na mimi. Sasa pale Judicial Service Commission, katika yale mambo mengi ambayo tunafanya, tunahusika pia na kuangalia nidhamu katika mahakama. Na kwa sababu leo tuko hapa ili ya ndugu yetu Benjamin, nataka kusema hivi. Nimeelewa leo kwa nini Benjamin aliwekwa katika ile koti ya kupambana na wakora. Kwa sababu Benjamin ni mtu mzuri, ni mtu anampenda Mungu. The moment you establish your relationship properly with God, hakuna kitu utaweza. Kwa ule muda Benjamin amekuwa pale kotini, katika Judicial Service Commission hatujapokea malalamishi hata lalamishi moja. Ni mtu mzuri, ni jaji mzuri. Judge, naomba uendelee kuserve watu wa Kenya vizuri na uendelee mbele. High Court is just a start. Kuna Court of Appeal, kuna Supreme, na hata pia kuna rais wa Kenya. Pia ni position available to us as well. Kwa hivyo hawa ndio tumeweza kufika kama judges, kama representatives of the judicial staff and representatives of the magistracy and kadhis. Na vile vile pia we have many formations within the judiciary, and one of them, we encourage people or judges, magistrates from various areas to become more closer. Na hawa wa hapa, they came a formation known as Asili. Asili is just an outfit ya wale judges na magistrates ambao wametoka hapa kijijini tu, na nafikiria ni wanne ama watano ama sita hivi, led by Judge Musyoki yuko katika hiyo, na tuko na Honorable Chambia. Hebu tumsikie jina lake, labda silitamki vizuri. Just your name.
Okay. Atheu ma Ngai ndikwenda mukethia muthenya wa munthi kwase mwaseo kwa matire twa numite Mutomo na nithiawa magistrate, chief magistrate Embu na ngurubu isu na twithiawa pamwe na tina mwandikie pano akamune awetwa isitwa nake pia.
Tumkadhe Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Kwa majina naitwa Steven Ngei na mzaliwa wa Kitui County, Ngutani, na kazi nafanya Siakago, koti ya Siakago. Na kama vile mmesikia, mi ni katibu katika hicho chama cha mawakili, majaji na mahakimu ambao wanatoka Kitui County, Machakos County na Makueni County. Kama vile mnavyojua, Waingereza husema charity begins at home, na hivyo hivyo huku ground pia tunafaa tuwe karibu na wenzetu. Asanteni sana.
Ekana ni mukethie kwa sitwa ya Ngai. Mwĩaseo, BM is a special friend, my pupil master and a friend. Thank you, Commissioner. You want to say something?
Okay, thank you very much. I will kindly request judges to get back. Na sasa ni ule wakati mzuri, wakati safi ambao umefika. Wakati ambao tutasikiza hotuba rasmi ya kiongozi wetu wa mahakama hapa Kenya ambayo ameiandika na kuiwasilisha kwa ajili ya judge pamoja na familia, na italetwa na mmoja wetu. Thank you, Judge.